Karibu kwenye The Voice of Wisdom na Dr. Elie, na tuko tayari kwa ajili ya kuendelea na sehemu ya 7 ya chaguzi. Karibu Dr.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Wiki iliyopita tulikuwa tunaweka msisitizo kuhusu uwepo wetu na umuhimu wake katika universal concept ama katika ulimwengu binafsi na chaguo katika uchanya wake. Tulisema mambo kadha wa kadha kuhusu uwepo, na leo tunatia msisitizo, na leo tutaongelea sana sana practicing your presence. Ndugu mtazamaji, watu wengi hatusomi kwamba ni nyeti mno kupractice uwepo wako. Awali ya yote tulete maana. Tunaposema uwepo ni tofauti na leo. Uwepo ni tofauti na sasa. Uwepo ni tofauti na jana na kesho. Maana ya uwepo ndo tujifunze sasa leo, tupate picha kamilifu. Kwani Mungu alipojitambulisha kwa Musa alimwambia mimi niko ambaye niko. Mungu alikuwa anatia msisitizo kwa uwepo. I am. I ni personal pronoun subject. Am ni be conjugated in present. Manake Mungu anasisitiza uwepo na moment ni wakati I. Tuko sambamba? Kuna tofauti kati ya mie na mimi. Mie na mimi.
Na mimi
Ukisema Mungu alisema mimi niko ambaye niko. I ni subject. Am ni be, the verb be conjugated in present. Manake Mungu ana conjugate kitenzi cha kuwepo kwa present, alafu inaongezeka yeye subject I. I pamoja na am ndio presence, lakini am peke yake ni present. Present ni moment. Tusaidiane kidogo Kiswahili, eh? Present yani sasa, present ni leo.
Sasa leo.
Leo, sasa, leo ni today.
Mm.
Present ni sasa.
Mm.
Jana kuna uwepo wa mtu pia jana.
Mm.
I was, nilikuwepo.
Mm.
Manake kuna uwepo wako jana.
Jana.
I will be, nitakuwepo. Kuna uwepo wako pia kesho.
Kesho.
Kinachosafirisha uwepo sio kitenzi bali uhusika wa subject I.
Mm.
Lakini kitenzi inabidi kinadai I.
Ai.
I asipokuwepo manake uwepo umekosekana, unabatilika.
Unabatilika.
Thank you. Kwa hiyo ukisema I will, I will, uwepo na kwenda, moment hamna.
Mm.
I, mimi, hakuna kitenzi pale.
Mm. Wewe mimi.
Ukisema I am, yes, I am, manake nipo.
Mm.
When ndio unapata moment ya sasa.
Moment au ya ijayo ya kesho.
Yajayo I will be.
Ndio. Ndio.
Ukiweka be nitakuwepo. Ukisema I will, nita, uwepo hamna.
Nita.
Mm.
Kwa tafsiri ya binadamu, manake kinachosafiri na momentum, kinachosababisha progress kuwa evident na effective ni I, ni muhusika.
Ndio. Mm.
Sasa kuna changamoto ndugu mtazamaji, inabidi tujifunze kupractice presence yetu, uwepo.
Mm.
Kupractice presence ni nyeti ili tulete uwepesi wa kuishi katika mfumo wetu kama ulimwengu binafsi na chaguo katika uchanya wake wa kuishi. Kuchagua kuishi ni kuchagua kuwa.
Mm.
Choose to be. Inabidi uanze kupractice sasa uwepo wako ili ujengeke katika kuwa.
Ndicho kinachofanya mtu anafariki, anaondoka katika mwili, lakini bado yupo. Leo tunaongelea wakina Petro, wakina Paulo, hatuiti marehemu.
Marehemu Petro.
Marehemu Petro aliandika hapo, it doesn't sound, lakini ameshaondoka katika mwili. Unasema mtume Petro, mtume Yohana, mtume nani, mtume Paulo alikuwa anasema, alikuwa anaandika na Wakorintho anawaandikia, anasema ameshafariki. Uwepo wao unadumu. Kitu gani kinasababisha uwepo ule kudumu?
Yes, hicho ndio tunachokihitaji kukijua.
Na ndiyo dalili ya umilele wa mtu. Ndugu, umilele unasomeka. Tutoe mfano hivi, ujichukulie genetically kama wewe au mimi, kama Sasali au Jimmy, genetically wewe sio uwepo. Uwepo ni ukoo wako. Wewe ni mbegu tu ambao uko sasa, unaweza ukawa moment, lakini mbegu ya ukoo ndio uwepo. Sura hizi, sura yako ndugu mtazamaji, imesafiri kutoka mbali mno, ndio uwepo wenyewe. Of course hatupingani na Charles Darwin, ana logic zake na watu waliomsupport ili make sense kwa kisayansi ya kwao ya evolution. We not supportive of that totally, kwa sababu evidence hazionekani kikamilifu, ila tunabaki kusema kwamba sura hizo zipo hivyo hivyo muda wote tangia tuwe tunatambua. Tukisema turudi kabla hatujatambua, tunasema ilikuwa nyani, inageuka inageuka inageuka, lakini tangia tutambue hakuna nyani. Yaani kama unaweza ukaita kumbukumbu, hakuna nyani, kuna wababu, kuna ukoo na kadhalika. Sura hiyo imetokea mbali, ilikuwa maintained, kusafirishwa, ndio ukoo wenyewe, ndio presence, ndio
Ndo uwepo.
Ndio uwepo.
uwepo katika genes. Kwa uwepo wetu tumetokea mbali. Tuna practice vipi genetically? Ni kukumbuka ukoo wako.
Absolutely.
Ukiwa unakumbuka ukoo wako, sio watoto uliowazaa, sio uzao wako, bali ukoo wako, una practice presence. Ndio maana wana wa Israeli walikuja baadaye, lakini wakati wote ilikuwa inasemekana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wakati hawapo kabisa, washaondoka muda mrefu. Hapo Musa ndio anaongoza, lakini wanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ili watu wabaki wakikumbuka ukoo. Mara nyingi leo katika generation yetu, kwa sababu tuko based katika survival, mimi na wanangu, una kipato kidogo, unapeleka watoto private school, huwezi hata kuwalipia ada. Inakuwa kama competition, kwa sababu maeneo ya pale mnapoishi wote wanapeleka watoto kule. Sasa unakuwa na changamoto kutafuta hela hadi unatoka jasho, hadi unaishia kuwa tapeli ili watoto waende shule na hujui kama watapata kazi. Sijakwambia usipeleke shule ya maana, lakini usifanye chochote kitakacho kudisengage katika presence yako. Lengo kuu la shetani haswa sio kuwanyang'anya watu vitu. Shetani lengo lake kuu ni kukunyang'anya uwepo wako. Ukikosekana katika action ndio unakuwa missed. Na ukiwa missed, shetani ameisha faulu. Shetani ana hadi anakuja kunyang'anya gari. Anatoaga magari shetani. Anatoa hadi ndege anawapa watu. Sasa aje kunyang'anya gari kweli? Na gari ni utakuta mbovu, umenunua used.
Anakupa brand new.
Yeye anakupa brand new kabisa, wewe mwenyewe unachana mifuko. Sasa leo unakuja shetani anakuja kunyang'anya gari lako. Shetani anakunyang'anya gari. Shetani anakunyang'anya ndoa. Shetani anatoa ndoa feki nyingi tu. Yaani tuwe realistic. Uwepo wa mtu ukikosekana katika mwili, huyo mtu amekufa. Uwepo wa mtu ukikosekana katika ndoa, ndoa imekufa. Uwepo wa mtu ukikosekana katika kazi, ofisi inakufa. Ni presence ndio inahitajika. Tuko sambamba?
Kabisa.
So shetani kama tunataka kumtafuta kwenye front ya maana, umlenge kwenye uwepo. Angalia uwepo wako unaondoka kiasi gani. Tumeanza kifamilia. Elewa kwamba wewe ni sasa, lakini uwepo wako ni ukoo wako. Practice presence katika ukoo ulikotokea.
Mlikozaliwa, mmezaliwa wengi mno, watoto wa shangazi na kadhalika, upana wake wote ule ndo ukoo. Usipeleke umakini kwa watoto uliowazaa tu. Tumetoa mfano wa shule kwa sababu wazazi wengi hatuna muda wa kufikiria ukoo, kwa sababu tumejiengage kwa mizigo, misalaba isiyo ya kwetu tunajibebesha ili watu waone kwamba tuna uwezo wa kubeba mzigo. Napeleka watoto shule za maana, napeleka nalisha familia ipasavyo. Beba kwa kadiri uwezavyo ili usiondokewe na uwepo wako. Usiwe way too preoccupied na watoto uliowazaa tu, unasahau ulikotoka wewe. Ukisahau ulikotoka umepotea unakoelekea. Kusafiri ni kujua A, B. Uweze ukasafiri unajua B unatokea wapi. Leo hii undugu nakufa. Tunadhani ukipiga simu inatosha. Una visit ndugu zako physically, ina impact tofauti. Tuanze kupractice uwepo wetu kimwili, kifamilia, kwamba mimi Sasali, mimi Eli, mimi Jimmy ni sasa, lakini nimetokea wapi? Ukiwa na practice ukoo unakwenda mbali. Na wazazi ambao mmenyima watoto ukoo wao kwa sababu ndoa yenu ilikuwa na magumashi, unawanyima watoto ukoo wao, unapingana na Mungu. Bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Usizani unamjenga huyo mtoto awe faida kwako. Watoto wote tuliowazaa ni mali ya Mungu na faida kwa jamii, whether we like it or not. Na mzazi yoyote aliyefaulu kulea ipasavyo ni yule anayemlea mtoto kana kwamba amekabidhiwa ili alelee jamii. Kwani sisi sote one day unaachia mtoto anarudi katika jamii kama wewe ulivyorudi. Usimnyime mzazi, usimnyime mtoto ukoo wake. Kama wewe na mama yake hamkupatana au na baba yake hamkupatana, hakikisha mtoto anaelewa ukoo wake, ametokea wapi. Mtiririko ule asipoteze. Ndio umungu wetu. Umungu wa mtu ni katika uwepo wake. Familia yenye baraka ni wale wanaotunza umungu ule katika kutambua ukoo wao, kwani uwepo unasafiri kwa ukoo. Na kimaisha, katika practicality, uwepo una play role kubwa wa kukutunza wewe uwe. Tumesema kwa ukoo tunazingatia misingi ya kale, ndio umungu wetu genetically. Lakini katika practical life ya time, presence yetu inafanya tuwe katika nothingness, utupu. Mtu ambaye ni present katika moment ni yule ambaye anakuwa tupu. Neno nothing ni kutokuwepo kwa kitu, imewekwa tu kwa pamoja, lakini ni no thing. Mungu ni no thing. Umungu ni kutokuwa kitu. Ukiwa kitu uko moto, unakufa, una mipaka. Ukiwa kitu, kama tulivyokaa hapa, miili yetu ni vitu, vitu vyote vilivyo hapa ni vitu, masimu ni vitu, makaratasi, recorder, viti ni vitu, vitu vyote ni vitu. Hata TV unavyotuangalia sasa hivi ni kitu, lakini ili uwe na presence ambayo ni evident, inabidi uwe no thing, nothing, usiwe kitu ili uwe mtu,
Ni kitu. Thing. Mtu.
na mtu ndiye uwepo wenyewe. Kwa hiyo moja kwa moja watu wanaosafiri katika moment ipasavyo, tumesema kwa ukoo tumeshaiongelea, na katika utu wetu sasa kwa time tunavyosafiri tunawezeshwa makuu. Nambari 1, msamaha. Msamaha unaweza kusamehe endapo takuwa no thing.
Thing.
Yeah. Kwa sababu ukiwa na mambo, ukiwa na vitu, jua ya kwamba fikra yako itahesabu. Fikra ikiwa inahesabu, ndio nakumbuka ulivyotendewa jana, Na wengine wanakumbuka watakavyotendewa, hawajatendewa lakini wana anticipate evil, ndio wanatengeneza phobia,
Wana expect.
Mm.
fear. Fear maana yake woga ni kutanguliza mabaya, ndio maana ya woga. Na 99% ya mambo tunayoyahofia hayatokei. Maana yake nearly ni fear of the unknown.
Mm.
Sasa ili ushinde hii agoraphobia, ushinde phobia ya aina yoyote maishani, uwe present, ujiwezeshe kusamehe, inabidi uende na moment. Leo utakopa exercise kidogo za kupractice ili uanze kutengeneza emptiness every now and then. Ndugu mtazamaji mpendwa, tunaishi katika majira magumu mno mtu kupractice uwepo wake. Kila saa, kila dakika kuna mwingiliano. Simu hizi, kila dakika mtu uko jirani na kwingine. Yaani kila dakika uko jirani na kwingine,
Na kwingine.
Sio pale ulipo.
sio pale ulipo.
So pale ulipo.
Na kama unashindwa kuwa pale ulipo, utakuwaje wewe? Kwa sababu kuwepo pale ulipo ni moment bado, lakini kupractice presence yako hata pale ulipo hutakiwi kuwepo, inabidi uwepo tu.
Du?
Inabidi uwepo tu, sio pale ulipo.
Mm.
Sasa hatua ya kwanza inabidi uanze kupractice kuwepo ulipo. Ukiwa umefaulu kuwepo ulipo, ndio utaweza kuwepo pasipo na mahala popote pale.
Popote.
Ndio tunasema Mungu ni omnipresent. Sasa watu waelewage concept hiyo, Mungu yupo omnipresent.
Present.
Yaani popote pale Mungu yupo.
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 Ina maana uweze ukaweka specific area kwamba yuko hapa. Lakini kwa sisi inabidi tuanze kupractice. Watu wengi inakuwa ngumu kusamehe, Brother Jimmy, Brother Sasali. Kwa nini? Kwa sababu mambo, uwepo wetu wa kale, kwa sababu tumetendewa mabaya jana. Uwepo wetu wa kale unakuja kutukumbushia mabaya tuliyotendewa. Na yanatukumbushia wapi? Pale tulipo. Lengo ni kuondoa uwepo wetu. Kwa hiyo mtu asiyesamehe ana uwepo kabisa. Mtu asiyesamehe alikuwepo, hayupo.
Mm.
Alikuwepo.
Asiyesamehe, ndugu mtazamaji, alikuwepo, hayupo.
Yupo.
Mwoga anadhani atakuwepo na hana uhakika kwa 99%
Ya kuwepo.
Ya kuwepo.
ya kutokuwepo. Hey, thank you. Ana uhakika 99% ya kuwepo, lakini anadhani atakuwepo.
Ya kuwepo. Atakuwepo.
Thank you. Shika mkono hiyo. Kwa sababu una anticipate mambo kwa 99%, uhakika hamna.
Hauna.
Hamna.
Waoga wanadhani watakuwepo, lakini kwa 99% hawatakuwepo.
Kuwepo.
Sasa wasiosamehe ni wale ambao wanadhani wapo, kumbe walikuwepo, kwa sasa wapo.
Kumbe walikuwepo. Kwa sasa hawapo.
Mambo uliotendewa mabaya, hata ndugu, kusamehe kunaanza kwako. Usizani inabidi wasamehe watu waliokukosea. Makosa uliojikosea mwenyewe katika safari ya maisha yako. Ulikuwa bonge la mzinzi, ulikuwa unajikosea mwenyewe, hujamkosea mtu. Waliozini na wewe walijikosea wenyewe. Yes. Kwa hiyo makosa yote yale usipeleke kwa wengine, usipeleke mbali kwamba nimekosea. Umejikosea mwenyewe. Anza kwa kujisamehe. Hatua kujisamehe kunakuwa ngumu kwa sababu watu wengi hatuzani kwamba inawezekana. Accept yourself. Ndugu, hujafa. Ulikuwa jambazi, ulikuwa mwizi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mlaghai, tapeli mkubwa, lakini sasa hivi unapumua, unajutia matendo yale. Kubali kwamba ulikuwa mjinga, kubali kwamba ulipotea, kubali kwamba ulikosea, lakini unapumua bado. Kigezo maalum cha kutuwezesha kuwepo ni pumzi ndani ya mwili katika safari ya time. Accept kasoro zako kwamba nilikuwa muuni, nilikuwa muuaji, lakini nilikuwa mjinga.
Sawa. Kweli.
Natamani ningerudi niongee na huyo mtu, lakini ameshakufa.
Nyuma aanze upya.
Ndugu, jana makaburini, kesho mtazamo. Ukweli ni leo na sasa. Usiende makaburini kutoa mizoga. Kubali hali yako ulivyo sasa hivi. Mwenyezi Mungu ni Mungu wa upendo. Mtu asikuletee lawama kama injili ya kishetani. Injili ni habari njema. Lakini mtu analetea mtu habari njema unamwambia eti dhambi zako zote ndo zinakusumbua. Hiyo ni habari mbaya, sio habari njema. Hujawahi sikia hiyo?
Nimesikia hiyo.
Dhambi zako za ukoo ndo zimekufunga usifanikiwe. Dhambi za ukoo walivyotenda ukooni, mimi sikuwepo. Uniambie mimi dhambi za kwangu. Dhambi ni moja ndugu, kutoka katika utii wa amri zake Mungu. Ukirudi tu dhambi yote inaondoka. Bora unielekeze nirudije kuliko kunikumbushia nilikufaje.
Ehe.
Lazaro angehojiwa kulikuwaje huko kuzimu, historia hiyo isingekuwepo.
Kuzimu.
Yeye anakumbuka tu nililala nimeamka. Tuko sambamba?
Ndio.
Ni ukuta mbili. Ndugu, leo tuweke nukta kidogo ili uone swali hata moja angalau, hata swali moja. Tuna practice uwepo wetu kwa kusamehe, kwa kujisamehe kwanza, kwa kukubali yote yaliyojiri maishani mwetu kwamba ni experience ya mapito yetu, lakini sio sisi. Tulipitia, lakini sio sisi. Tunapumua bado. Watu waliokukosea ni wengi mno. Kuwasamehe ukiwa nakumbuka moja moja ni changamoto. Ni kufanya zoezi hili hapa na kuacha nalo. Tulisema wiki iliyopita ukumbuke kwamba unapumua. Leo inabidi uji empty. Yani ujifanye tupu, ujipunguze. Ukiwa sehemu, hatua ya kwanza, msamaha sio jitihada, ni hali ya kukubali na kuachia mabaya au mema. Hali ya kukubali na kuachia ni msamaha. Unakubali na unaachia. Ulitendewa mabaya, unakubali na unaachia, ndio msamaha. Sasa ile hali ile iwezekane, inabidi utengeneze kama viscosity, tuseme kama utengeneze kama mgongo wa bata, maji yakija hapo yanatiririka. Ndio maana Mungu alitupenda kabla hata hatujatubu dhambi, alitupenda tukiwa bado. Unaona Biblia inasema God commanded his love towards us and that while we were yet sinners Christ died for us. Yani kabla hatujatubu, tukiwa bado wenye dhambi, Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tukiwa bado wenye dhambi. Maanake Mungu ukimtendea dhambi, dakika hiyo hiyo umeshasamehewa ukitubu. Yesu msalabani anatendewa mabaya akasema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Water off duck's back. Ili utengeneze hali hiyo ya kwamba unatendewa mabaya yanatiririka tu, utakuwa unasafiri na uwepo wako katika moment. Tumesema kinachotuzuia ni ile hali ya kutokusamehe. Tunabeba mizigo ya kale, tunabeba mambo mengi yasiyohusika. Tuko sambamba eh? Wewe ulitapeliwa na msichana fulani, unaona wasichana wote ni matapeli.
Kila anayekuja mbele yako.
Wasichana wafai. Mwanaume fulani alikutesa, unaona wanaume wote wa dunia wafai. Ndugu, mtazamo huyo ni kutokuweza kujisamehe na kutokuweza kusamehe. Hatua ya kwanza, anza kupractice your presence katika moment. One, ukikaa katika mazingira nature amna, tunaanza kwa challenge. Kama uwezo kaona ua, uwezo kaona chochote ambacho ni natural, focus attention yako kwa kiungo chako kimoja cha mwili. Ukiwa na watu pia pale, inaweza kawa thumb, unashika thumb yako kama hivi, unapeleka umakini wote na feel ya kucha, unavyo feel, unatafsiri hapo kwa moment hiyo. Kukiwa na mazingira ya kukuruhusu kuwa ndani ya nature, Unaweza ukatizama ua, mti, chochote ambacho ni natural. Inaweza kawa mto, unaangalia, unapeleka attention yako yote pale. Hiyo exercise inaitwa kuzubaa kwa hiari. Anayezubaa kwa hiari hatazubaishwa. Anayezubaishwa ndiye anayeitwaga mbumbumbu, zezeta, ana akili, ana IQ, ni yule ambaye
Zubaishu.
anazubaishwa. Tuko tunakwenda sambamba? Tunazubaishwa na watu wengi, tuna vyeti, tuna masuti. Asilimia kubwa ya watu dunia hii ya leo haswa wanazubaishwa. Tunazubaishwa na mambo yasiyotembea, magonjwa tuliyoambiwa, shida tulizobeba, mambo ambayo hatutaki kusamehe, matatizo mengi tuliyo nayo. Lengo kuu la mambo yote yanayojiri maishani mwetu kama mizigo ni kwa ajili ya kutuzubaisha. Bora kudhamiria kujizubaisha mwenyewe kuliko kuzubaishwa. Ukikaa na watu jifunze kujizubaisha mwenyewe. Kuzubaa, sijui Kiswahili.
Kuzubaa.
Kuzubaa sio kuzubaa. Kwa mfano tuko hapa, umedhamiria kabisa kwamba umezubaa. Sasa hivi nimezubaa, manake sikuoni na kuangalia tu. Jifunze kufanya discipline. Hatuko kwenye TV, watu wengine wakienda kwenda kupractice vibaya itakuwa hatari. Jifunze kuzubaa bila kuzubaishwa. Tumeweka nukta hapo leo. Practice your presence. Utaona makuu katika operation ya kuwepo kwako, kinga mwilini, afya na kadhalika, na Bwana atadhihirika maishani mwako. Exercise nyingine tutaendelea wiki ijayo. Leo tuishie hapo. Tuwe tunatoa ka exercise kidogo kidogo, itasaidia.
Itasaidia.
Bwana Mungu akubariki. Sijui labda Brother Sali, you have something to say?
Namna ya kutengeneza uwepo katika ukoo wako ni kuwapa hela, kuwatembelea, kuwasomesha watoto wao. Yaani unajua, kwa sababu sisi tulivyo wengi tunadhani tunafanya vitu vingi sana kuondoa lawama.
Yeah,
Nasema nisipoenda kwenye ule msiba wataongea, kwa inabidi niende.
Wataongea. Nisipende kuwatembelea watasema.
Unajikuta hautengenezi uwepo kwa sababu hata mwenyewe pia haukuwepo kwa sababu ulienda kwa sababu ya maneno.
Ila unataka kuondoa lawama.
Sasa nawezaje kutengeneza uwepo katika ukoo wetu?
thank you. Swali nyeti hiyo, ndugu mtazamaji. Tumezaliwa katika familia ili tuwepo, sio kufaniana. Tunasisitiza hapo. Mmezaliwa na watu ili muwe pamoja, sio kufaniana. Kabla ndugu yako hajakufanyia chochote, umezaliwa naye. Katika ukoo, madai makuu ni undugu, ni umoja kwa pamoja, kwa mbegu ile iliyosafiri kwa vizazi, sio kufaniana chochote. Katika ukoo, mtu akikufanyia chochote haiwezi kureplace uwepo wake kwako. Kwa hiyo tunadaiana undugu. That's one. Number two, kuipractice ni ile kuwa pamoja nao. Kumbuka, yeyote anayeweza kujizubaisha ana uwezo wa kuzubaisha. Kwa hiyo ujikite katika sekta hiyo. Ukiwa mwema kwa watu wote, wewe ni mbaya nambari 1. Ukiwa mbaya kwa watu wote, wewe ni mwema nambari 1. Ubaya wema ni kiasi. Kuna watu wanakuona mbaya, kuna watu wanakuona mwema. Ukiwa kamilifu mbaya ni mwema. Yesu alikuwa hivyo, kamilifu mbaya mwema. Ukiwa kamilifu mwema ni mbaya. Tuko sambamba hapo, Brother Jimmy? Kwa hiyo katika familia, familia inaanzia tulivyozaliwa, inakwenda katika jamii, inakuwa taifa na kadhalika. Usifanye chochote kile ili watu wakupraise. Tuondoke na mstari hiyo, ndio itakuwa jibu ili tuage. Wa nani?
Muda.
Tunafunga tu.
Funga ukurasa.
Nisitoe mstari.
Au usitoe mstari.
Okay, mstari imekataliwa na referee.
Au usitoe mstari. Funga, muda umekwenda.
Thank you. Lakini si tunawapa tu, watasoma wenyewe.
Kutaja ichukue muda.
Ni mstari kwenye Biblia.
Biblia.
Sasa mstari tutatoa wapi mstari?
Basi tuishie hapo, si utoe.
Okay, thank you.
Kwangu muda ni mali sana.
Tumefika mwisho.
Mimi nitaje mstari kwa sababu muda ukishamaliza mstari.
Umeona sasa?
Huu muda kubishana tukishataja mstari.
Wewe mimi ni Henka eh?
Sawa.
Naomba malize.
Okay, thank you Henka. Ndugu mtazamaji, tuwapenda daima na Henka tunampenda, tumwombee tu muda tupate ample time one day. Well, tumefika mwisho kwa leo. Next Sunday nao ni siku tuta develop ipasavyo. Bwana kubariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu na Afrika nzima. Bwana ibariki Clouds Media Family na uongozi wetu, na Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu na wakina Henka. Na tunakupenda sana ndugu mtazamaji mpendwa. Bwana kubariki na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. All the best and see you next Sunday, God willing. Thank you.
Dokta amekula muda wangu, kwa naomba nimlete hapa na Dio Oliva alafu tarejea na kivuli.